Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tunaelekea moja kwa moja katika mazungumzo muhimu sana, maanake unajua hakuna nchi yote inaweza kuwa na ufanisi kama haitii sheria za taifa. Yaani kutii sheria ni jambo la maana sana, na utiifu ule wao una ufanisi katika kuimarisha haki hapa nchini Kenya. Niwakaribishe katika studieni afisa mkuu mtendaji Vocal Africa Hussein Khalid, karibu sana katika studio zetu. Wakili Mugure Kinuthia, asante sana kwa kuja. Ndugu yangu Enoch Makanga, shukrani sana kwa kufika, na wakili pia vile Danstan Omari kuweza kuzungumza. Nafikiri ukizungumzia hii mada ya watu kutii sheria, kinachokuja kichwani mwetu na machoni mwetu ni hichi kitendawili cha juzi cha aliyekuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi, na utaniruhusu kwa sababu mmoja kati ya watatu nianze na wewe Mugure Kinuthia, ili niheshimishe mzazi wangu nyumbani kwamba kwa hili la lililofanyika la kwamba mahakama imemuomba kwamba hajaelezea jambo fulani, hakufika, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kwako kama mwanasheria unalizungumzia?
Kwanza tukiangalia tunasema sheria ni msumeno, inafaa kukata pande zote.
Naam.
Kuna ile constitution ambayo tuko nayo na preamble ama utangulizi wa constitution unasema Wakenya wanaomba ama recognize aspiration, matumaini ya Kenya kukuwa na serikali ama government ambayo inatii haki za watu, sheria na rule of law ambayo ni usawa ama utawala wa sheria.
Naam.
Hiyo ni ile mahitaji ama recognition ambayo tunasema sisi kama Wakenya na hii katiba ni lazima kila mtu ambaye ako katika hii nchi aweze kukua na haki na kukua na utawala, rule of law. Now, nikiangalia hii ambayo tunasema tuko na judiciary, judiciary ambayo ni one arm of the government. Kila mwananchi akienda kwa judiciary anaomba access to justice. Ati nikienda kotini nitapata kupata haki yangu, na nikipata haki ni lazima sheria ifuatiliwe. Okay? Yeye kukuja ile tunaona ameitwa, amekuwa na contempt of court, tunajiuliza, je, kama state officer amefuata utawala wa sheria, is that ile ambayo anafaa kufanya? Ile ambayo amefanya amekeuka sheria moja. Na hii yenye imefika tunauliza kama state officer anaweza kiuka sheria, sisi kama wananchi ambayo tuko na hii katiba ambayo tunaomba watu ambao wanaweza fika kwa sheria na kila mtu aweze kushughulikiwa kama binadamu ambaye si juu. Hakuna mtu ambaye tutasema ako juu ya sheria.
Ambaye kwa juu ya sheria.
Kila mtu akuwe na haki.
Na nitakuwa swali moja wakili. Nitakuwa swali moja unapokuwa unaeleza.
Yeah.
Kuna wale walikuwa wanasema kwamba alikuwa anatekeleza majukumu yake ya kikazi
Okay. Now, swali.
na majukumu yale ya kitaifa kwa wadhifa aliyokuwa nayo kwa wakati ule.
Yeah.
Unalizungumziaje hoja kama kabla nichukue maoni upande mwingine?
Now, moja swali nitauliza. Umeitwa na kotini ambayo ni court order. Wewe kama polisi ambayo under Constitution chapter 4 inasema kazi ya polisi ni gani? Ni kutii sheria na kuhakikisha hata hakuna corruption. Yeye mwenyewe ako na ile tunasema ameswear to discipline. Na kama ameswear to discipline na koti imemuita na anafaa ni yeye anatumika kuhakikisha court orders zinafuatiliwa, mbona anakataa court order? Kwa hivyo kama discipline force, the first thing ambayo angekuwa amefanya ni kukuja kotini kwanza. Kotini huwezi kaa siku mzima. Kotini unaingia dakika chache, unasikizwa, unatia haki na unaendelea na kazi ambayo umepatiwa. So kazi ambayo umepatiwa na ile constitution ama katiba enye umeswear in, umesema mimi mwenyewe nita make sure I obey court orders.
Na hilo linajulikana na mawakili wote.
Yes.
Linajulikana na mawakili wote.
Yes.
Na Danstan Omari, maanake wewe unachozungumza ni kama mmeenda darasa mkasoma sheria tofauti.
Atueleze.
Anasema kwamba hili linajulikana na mawakili wote kwamba uvunjaji wa sheria hauna cheo hauna hadhi. Ukiagizwa kufika mahakamani, fika mahakamani, taratibu za mahakamani zifuatwe. Umeonekana ukizungumza tofauti na kile ambacho anazungumza dadangu hapa.
Ni kweli kwamba dadangu ametoa msimamo, lakini lazima tuweke ule msimamo kwamba lazima kila mtu atii sheria katika muktadha ya yale yaliyotendeka katika hii sarakasi ya kaimu acting Inspector General. Kwanza, na nataka kila mtu anielewe, Wanaharakati walienda kotini peke yao, jambo linaloitwa ex parte. Hiyo ndio mara ya kwanza. Mara ya pili walifika peke yao, ndipo wakapata oda ya kumuita kaimu inspekta jenerali. Mara ya tatu ndio sasa, mara ya kwanza kaimu inspekta jenerali alihitajika kuja kotini, alituma principal assistant wake. Kisheria, sababu aliyeshtakiwa ni ofisi, alituma principal assistant akafukuzwa. Sheria inamkubalia kumtuma principal assistant, naam. Ikasemekana anayehitajika ni jina la Masengeli, sio ofisi. Kulikuwa na kazi ambayo ya security ilikuwa pande ya Northeastern. Akamtuma naibu wake ambaye anaitwa DIG in charge wa polisi. Mimi mwenyewe nilikuwa kotini. Swala koti litaka kujua ni walipo wale waliopotea. DIG wa polisi Bwana Eliud Lagat, sisi mawakili hatukuruhusiwa kueleza jambo lililo na Wakenya waelewe. Police service ambayo ilikuwa inahusika na kupotea ama kuenforce maandamano ya Gen Z ilikuwa ni General Police Service. Kiongozi wake ni DIG Police Services Bwana Eliud Lagat. Yeye mwenyewe amekuja mahakamani, mahakama haikumruhusu aelezee.
Lakini kuna swali nitakuuliza kabla labda pengine
Dakika tu moja moja tu nimebakisha la mwisho.
kuna kitu mezo cha maana sana ambayo ulisema kwamba ya kwanza alipopeleka mmoja alifukuzwa na mahakama ikaeleza bayana kwamba twakuhitaji wewe.
Yes, wewe
Mbona ya pili atume mdogo wake?
alimtuma kuja kuelezea,
Lakini mahakama ishakwambia inakutaka wewe.
basi mahakama ina masikio. Sisi tukiwa mahakamani unapewa nafasi ya kuelezea kwa nini hajaja, aidha amefariki, aidha ako hospitalini, aidha ako nje ya dunia. Hilo ni jukumu na ni haki ya kila mtu kujieleza. Hakupewa hiyo nafasi, sababu angepewa hiyo nafasi yule DIG angeeleza ni vikwazo vipi vilivyomzuilia.
Kutofika
Kwa hivyo mwisho, mara ya mwisho ni kwamba ule inspector generali kaimu hajakaidi kuja mahakamani, na ninavyozungumza leo, sababu leo hamna kazi zozote ambazo zitamzuia asije mahakamani, atakuja mahakamani leo, sababu mahakama haikusikiza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini? Sababu leo unaambiwa saa 4 kuja hapa saa 9. Saa 9 wako kwenye operation zone.
Na kuna swali nitauliza. Ameenda leo kwa sababu ya uamuzi mzito uliotolewa? Kwa sababu watu watakiri kwamba laiti isingetolewa ile hukumu iliyotolewa, labda pia leo asingejitokeza mahakamani.
Sio uamuzi. Jambo ambalo Wakenya nataka tuelewane.
Naam.
Rashid, uko kwenye runinga airtime sahi.
Naam.
Koti kwambie kuja saizi. Koti inatakana kujua taratibu ya ule ambaye inataka aje na iweze kufikia kama ile tarehe. Sisi huenda na diary mahakamani. Wale clients wetu tunawauliza watakuwepo ama hawatakuwepo.
Naam.
Kwangu mimi ilikuwa ni njama fiche ya kumwonyesha ule kaimu inspector jenerali kwamba amekaidi amri ya koti, na nasema kaimu inspector jenerali amekula kiapo kulinda katiba, na ile katiba italindwa ikiwa mahakama pia Itakuwa na kusikiza ni shida zipi zinazomzuia aje.
Na kuheshimu sheria. Naam, Enoch Makanga, mara ya kwanza udhuru, pili udhuru, tatu udhuru, nne udhuru, tano, sita,
Nimetoka pale sio Rashid, unaelekeza mjadala vibaya. Inspector Generali hajafika mahakamani mara tatu
mara tatu. Lakini alipohitajika.
alipohitajika, lakini hizi zingine zilikuwa ni wanaharakati peke yao.
Naam.
Ili kusema kwamba amekaidi mara saba ndio sasa inaelekea kumuonyesha sura ambayo si ukweli.
Naam.
Ndiposa nimekuja hapa kuelezea kwamba tuonyeshe katika zile proceedings alipohitajika mara saba hakuna.
Kwa Enoch Makanga naeleza hapo Danstan Omari kwamba kwa tatu, lakini kwa nne wanaharakati, kwa tatu ndipo walipohitajika na kufika. Kwa hiyo
Ukweli ya mambo ni kwamba nakubaliana na mwenzangu Omari ya kwamba kuna tofauti ya koti kukuita kama Rashid ama Enoch Makanga na ofisi. Ile maajabu ilifanyika wakati ya Gen Z demonstration yote ilikuwa inalenga Inspector General wa polisi, na mahakama ilikuwa inataka ofisi, sio Masengeli. Sasa unajua saa ingine unaweza kuwa unahitajika kotini, na nimeona mara mingi sana unahitajika kotini na unajipata ya kwamba uko ICU ama wewe ni mgonjwa. So koti huwa inaelezwa ya kwamba samahani, hii ndio documents ya kuprove ya kwamba uko Mater Hospital, na either waahirishe ama mtu akuja akusikize. So hili jambo la kusema ya kwamba Masengeli alikataa kwenda kotini, kwangu kulingana na kazi ya polisi, kwa sababu kazi ya polisi ni kazi ingine ngumu sana, na hiyo kiti ni kiti moto sana. Ndio unaona ya kwamba Koome alikalia akaona ni moto zaidi, akaamua atoke. So unapatisha maisha ya watu na mambo ya kwenda kotini. So wakati Masengeli alikuwa kule Northeastern anaitwa kwenda kotini na akatuma mdogo yake kwenda kumwakilisha, ingekuwa jambo la busara koti iache kumuita kama yeye binafsi kama Masengeli.
Enoch, ndio swali moja.
Yes.
Umesema kwamba kweli kinacholokuwa inahitajika ni ofisi, na ndio maana akatuma mdogo wake katika ofisi, lakini ukiangalia hukumu iliyotolewa ilimkusudia yeye. Hukumu haikuadhibu afisi. Hukumu ilisema utakutaka wewe, na ikasema baada ya siku 7, ikamuomba pia vile baada ya siku 7 yeye mwenyewe ajiwasilishe kwa mkuu wa idara ya magereza. Baada ya siku 7 kama atakishe kwamba waziri wa usalama wa ndani yeye mwenyewe ameweza kumwasilisha. Sasa inaonekana hapa sisi tunazungumza vitu viwili, kwa sababu kama wale wako pale mahakamani wanaijua sheria na utaratibu unaozungumza hivyo, wasingekuwa wanambebesha lawama yeye, wangebebesha lawama afisi anayowakilisha.
Wacha nikwambie, Masengeli haezi kwenda Kamiti.
Naam.
Take it to the bank, haezi kwenda Kamiti kwa sababu wakati koti inatoa amri, wale watu ambao wanatakana wa enforce court order ni polisi, hakuna mtu mwingine. Profesa Kindiki kama CS wa Internal Security hawezi kumshika, hawezi. Akimshika anamshika kama raia. Hiyo tunaitanga public person. Atamshika kama public person. Lakini hawezi. Kuna vitu vingine ambayo tunasema ya kwamba tutaziongea hapa theoretically, lakini practically haiwezekani Masengeli kushikwa kupelekwa kotini. Tutangoja sana. Kwa mfano, sasa hivi unaona ile makosa
Unajua unatia wasiwasi, unamaanisha nini kusema kwamba tutangoja sana? Ni yeye mwenyewe ajipeleke kwa hiari yake.
hawezi kujipeleka.
Kufuata sheria gani?
Yes. Atafuata sheria gani? Atapelekwa namna gani?
Sheria ya kushika mtu na kumweka pale ndani imeandikwa kwenye Prisons Act. Unapokuwa convicted, una ile bond uko nayo inakuwa cancelled. Wewe unawekwa pingu. Kuna committal bundles ambazo zimetengenezwa na zimeidhinishwa na bunge, zinasainiwa na hakimu. Prison officer anasign kureceive ule mahabusu, anachukua pale ile committal band, ile committal warrant ndio inajazwa kwenye kitabu cha prison. Rashid, kuna swali na kuuliza. Masengeli aliapa chapo kiati affidavit.
Naja kwako Danstan Omari weze. Kuna kitu ambacho amekizungumza Enoch Makanga, akasema kwamba wananchi wamekuwa wakifuatilia utaratibu, ikafika mahali wakapata Kusikia hukumu iliyotolewa na mahakama kama ulivyosikia. Na alivyozungumza Enoch amesema tusizungumze ile kufurahishana, lakini ile hukumu iliyotolewa ambayo kama unaijua ni kwamba baada ya siku 7 ajipeleke mwenyewe, ama kama itakuwa sivyo waziri, kama wakumbuka Enoch kwamba naye pia hakikishe amemfikisha. Lakini Enoch anatuambia kwamba kile ambacho kilizungumzwa kufanyika ni ndoto, kumaanisha kwamba pia katika hilo mtu anasema pia kutakuwa tena kiukaji wa sheria tena.
Mimi Rashid, mimi mwenyewe siamini yale ninayoyasikia. Ni jambo la kushangaza kwamba sisi tutakaa hapa katika runinga ya kitaifa kusema kwamba kuna mtu ambaye hawezi kushikwa, kwamba kuna mtu ambaye hata tukafanya nini tunajidanganya. Hiyo sio nchi ambayo sisi tunaitaka hapa Kenya. Ni jambo hata kwangu nasikia aibu kwamba kuna mtu yuko juu ya sheria na sisi tunakubali kwamba huyu yuko juu ya sheria na hawezi kufanywa lolote. Mara ya mwisho wakili amesema alikuwa kotini. Kabla ya hapo kulikuwa na kesi zingine. Tarehe iliyotolewa alipokuja yeye kotini ni tarehe ilitolewa na upande wa AG. Wakaulizwa na koti, siku gani? Shingo upande. Shingo upande, siku gani atapatikana mkuu wa polisi? Tupatieni siku ambayo atapatikana afike mahakamani. Sio sheria ilitolewa na sio wanaharakati walitoa hiyo tarehe, sio koti ilitoa hiyo tarehe.
Kwa wakatoa tarehe.
Waliomba wao wenyewe wakasema Jumatatu atapatikana. Sio mimi, sio wewe, ni upande wa serikali ambao wanasimamia kwa swala la IG. Wao ndio walitoa hiyo tarehe, ijapokuwa yule jaji alikuwa hataki kuonekana ni kama kwamba analegeza sheria kwa sababu ya yule mtu. Wakatoa wao hiyo tarehe, na hiyo tarehe baada ya wao kuitoa, akiwa mahakamani nilikuwa hakufika. Hata swala ikawa sasa wanasema wanataka kuelezea, wakaambiwa kesi imepiga hatua. Hata sasa sio swala la waliopotea, swala linalozungumziwa ni huyu Inspector Generali, kwa nini hataki kuja mahakamani? Hilo ndio ilikuwa swala, sio kwamba ati koti imekataa kumsikiliza. Waliambiwa ile kesi ilipofika, na hizi habari ziko wazi, they in the public arena. Hata nyinyi mmekava, kila media wamekava ni mara ngapi hajafika. Sio mambo fiche ati ni siri ama ni hapa ama ni pale.
Nasema zingine kulikuwa ni nyinyi wanaharakati 4, lakini 3 ndio walikuwa koza.
Sisi tulienda mahakamani kwa sababu ya watu watatu, na hiyo ni katiba. Katika katiba tuko na haki yetu, habeas corpus, kusema huyu mtu ameshikwa anafaa kuletwa ili tuwe dead or alive. Hiyo ni haki ya kisheria na in fact ni moja zile tunaziita non-derogable rights, haki ambazo hata kukawa na hatari aina gani haziwezi kukiukwa. Mojawapo ni hiyo oda ya habeas corpus. So tumeenda kotini kwa sababu hawa ni wanaharakati, tunataka kujua wako wapi. Na at the end of the day, mwisho wa siku hapa Citizen kuna yule ambaye Rashid utanyosha kidole useme wajua ni producer wangu. Producer atasema ni huyu na huyu atasema, kuna yule wa mwisho pale katika idara yoyote, yeye ndio anabeba jukumu kabisa la mwisho, huwezi. Yeye ndio independent officer, yeye ndio amepewa mamlaka ya sheria. Naibu bado anaweza kusema nitarudi, ni seek direction. I mean, tunajua polisi wetu, orders from above. Hiyo si kitu tumeanza leo ama tumeanza jana. Ndio koti ikataka yule wa pale juu kabisa. It's not a matter, sio swala la idara ya polisi njooni muelezee, leteni OCS, leteni nani. Kuna sababu ya kwa nini wakamtaka yule ambaye yuko afisi ya juu kabisa, ili kusiwe na kizungumkuti labda mtu
Na labda pengine ulipokuwa ile siku ambao walitoa tarehe kwamba Jumatatu na wewe ulikuwa pale na hawakufika, maelezo yalikuwa gani? Labda pengine walieleza yale maelezo yaliridhisha mahakama ama hayakuridhisha mahakama?
walisema, nafikiri walisema yuko Mandera. Na hili ni swali lazima tuliangazie. Na maafisa na mawakili pia ni maafisa wa sheria, lazima tukubaliane, maanake hapa tunazungumza, tusitoe mifano ambayo baadaye itapeleka na tija mbaya kwa wananchi. Court orders must be obeyed, must be followed. Hakuna njia mbili ama tatu. Tuseme ile koti imekosea, nenda isemekane kule kotini, lakini tusioneshe mfano kwamba mtu anaweza kuitwa, na wewe ni mfano, wewe ni inspector jenerali katika hii nchi, unafaa kuwa nyinyi kila siku muna summon watu, wacha hata koti, Mnapeana summons watu njooni, tunataka mujibu maswali haya na haya. Kisha wewe mwenyewe mkuu wa serikali wa idara ya polisi unaonesha jeuri kwamba mimi siwezi, nina mambo mengine muhimu. Hili pia ni muhimu. Wewe ni afisa wa serikali, huwezi kusema Mandera peke yake, huku peke yake, huku peke yake. Hili la koti pia ni muhimu. Na kuna wakili alisimama akasema kama huyu Masengeli angekuwa ameitwa na executive, ni Kindiki amemuita, angetoka Mandera saa hiyo angetafuta chopa aende kwa Kindiki amemuita. Kama ni parliament ilikuwa imemuita, idara labda kamati ya security ama nini, hakungekuwa na hivi ama vile. Ilisemekana kotini angefika. Kwa nini kwa koti ambayo ni jambo la kisheria, sisi sote hapa tumeapa ile katiba tutaitekeleza. Kwa nini leo hii tunatafuta vijisababu na kuelezea vipi tukiuke katiba? Mambo na kutosikiliza koti. Hilo ni jambo kwangu mimi mwenyewe limenishangaza sana kusikia mambo kama haya.
Naam. Mugure Kinuthia. Nafikiri hapa umepata maelezo ambayo yamezungumzwa kwamba kweli kuna sheria ambayo takana zifuatwe, lakini pia kuna uhalisia wa wale ambao takana wafike pale mbele kwamba kwa majukumu aliyokuwa nayo na alivyosema Danstan Omari kwamba kwa leo hii atafika leo kwa sababu majukumu leo hana majukumu. Kwa hiyo yuko tayari kwenda kuisikiza mahakama, ana ajibu labda pengine ama aeleze yale ambayo mahakama yanaweza kuhitaji. Kawia lakini ufike.
Swali langu ningeuliza wakili, sababu wako hapa. Je, kuna watu ambao wako juu ya sheria katika hii nchi? Hiyo ni swali ambao unafaa kujibu kila Mkenya ambaye amesema tutalinda katiba. Leo utueleze wazi, kuna watu ambao wako juu ya sheria. Na kama kuna court order na polisi ambao wanafaa kufuatilia, tukipatiwa ruling, verdict, judgment, na unataka hiyo order ifikie ule mwenye ambaye anafaa kufikia. Sometimes unaambiwa itisha OCS ndio hii court order ifuatiliwe. Wao wenyewe under article, chapter 14, wao wenyewe 246, 247, wao wenyewe waliapa kama hiyo ofisi. Mimi mwenyewe nitakuwa na discipline, professionalism na nitahakikisha ati sheria na haki za watu zimefuatiliwa. Ninauliza swali, yeye kwa ile amefanya anaitwa na koti, is that professional? Hiyo is it discipline?
Wataka kwa ndio au la ndio uzidi.
Ndio nauliza, ndio namuuliza, ndio atuambie mbona.
Danstan Omari anauliza swali moja tu.
Nalijibu hivi kwamba sheria, hakuna mtu yeyote akiwa hai ambaye ako katika taifa la Kenya ako juu ya sheria.
Mbona? Ndio. Asante.
Ile sheria,
Asante.
Masengeli hajavunja sheria. Amri ilitolewa ya koti aje mahakamani kwa sababu ya dharura fulani, kwa sababu ya dharura fulani ambapo ilimuhitaji yeye mwenyewe awe pale, ama watu wa Northeastern karibu pengine ni mambo ya terrorism, watu zaidi ya 10,000 wangekufa. Ilikuwa lazima awe pale. Akatuma ujumbe huo uletwe. Hapo ndio kuna mushkili. Ule ujumbe wa kwamba ndio nilikubali nitakuja. Chukua mfano huu. Ile tarehe jaji alisema lazima Masengeli awe pale, ikuwe declared ni national holiday. Jaji mwenyewe angekaa? Hangekaa, sababu dharura imetokea kwamba ile siku imetangazwa kama ni siku ya national holiday. Lazima tuangalie mambo kwa muktadha. Leo hii nilisema nitakuwa hapa kwenye kipindi hiki. Mtoto wangu kakuwa mgonjwa saa 3. Sitakuwa. Watu watasema Posta Rashid muliweka, Omari alikuwa pale. Tuelewane, mambo ya kidunia na mambo ya kikazi husababisha mambo kuahirishwa. Na njia iliyo mwafaka, rafiki yangu tulikuwa naye kotini, tulikuwa tueleze ni kwa nini hatukupewa nafasi
Taja hapo, shikilia hapo.
hiyo tu. Hapo ndipo tu mambo yalipo, kwamba tungepewa nafasi ya kueleza kwa nini hayuko leo, Basi ipatikane kwamba yale maelezo ni bure, basi mahakama ingesema maelezo mlioyatoa ni bure. Hakupewa nafasi.
Naam, tutazungumza kwa kirefu, nyote tutakuja kuchangia ama kuna kitu la kuzungumza kwa sekunde moja.
Kama ni mara moja, kama ni mara mbili, tuchukue zile ambazo wakili mwenyewe amezitaja. Amesema ni mara tatu peke yake. Tatu. Wewe unaamini kwamba mara tatu mfululizo na mpaka tarehe unaitoa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe at least ujiheshimu, nimetoa hii tarehe, wacha niweze kufika. Mimi ni kiongozi katika hii nchi, nioneshe mfano mzuri, nimetoa mimi tarehe niweze kufika pale. Labda ni mara moja, koti ilikubali. Huyu ni mkubwa wa usalama. Mara ya pili koti imekubali. Tena mara ya tatu wewe utaendelea tu, ilikuwa tungoje mara ngapi kutakuwa na dharura?
Mimi sikubaliani nayo ndugu yangu.
So haya ni mambo ambayo lazima tuweze kuyaangalia
Enoch, wasemaje?
Ukweli ya
kiundani.
Kwa dakika moja nende mapumziko.
mambo ni kwamba kweli lazima tufuate sheria.
Yeah.
Lakini mambo ya usalama ndugu yangu, mambo ya usalama ndugu yangu, unaangalia ile kitu inaitwa risk assessment. Umeweka ugali hapa, umeweka nyama hapa, umeweka maini hapa. Uangalie uone ya kwamba ni ipi kulingana na kiapo yako, ni ipi iko ya maana kushinda kitu wakati huo.
Wakati huo.
Rashid, lakini ni hawa hawa ndugu zetu wametuambia idara ya polisi si mtu mmoja.
Ngoja
Si idara ya polisi ina wengi.
sijamaliza.
Hao wengine walikuwa hawezi kuhudumia, lazima awe inspector generali. Na pahali wewe umetoa ahadi utafika mahakamani. Kwani tunasema Kenya nzima usalama ni mtu mmoja peke yake, afisi moja peke yake, hao wengine?
Enoch.
Sijamaliza ndugu yangu.
Naam.
Unajua vile wote tunasema ya kwamba the buck stops with mtu wa mwisho wa kujibu maswala inakuwa ni nani?
IG.
Inakuwa ni IG. Kwa mfano tulikuwa hapa na mwenzangu tukiongea maneno ya ni vipi vijana walisema tutaingia bunge.
Basi afike kotini ajibu
Alafu watu wakaichukulia hivi hivi, mwishowe tukaona vijana wameingia nini? Wameingia bunge. Nani the buck stops with who? Kwa IG. Aliulizwa ni kwamba ilikuwaje hawa vijana wakaingia parliament na walikuwa wamesema.
Najo utueleze kwa kina zaidi. Nafikiri kwamba nitawapa nafasi huyu achanganue na pia vile vile Asani na mwenzake Hussein na mwenzake Mugure azungumze na Danstan Omari. Nafikiri ukiangalia kila upande hapa inashikilia hoja tofauti, lakini kila ambacho watu wamekubali hapa nafikiri nyote ni kwamba hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria.
sheria.
Tarudi tuzungumze kwa kina baada ya muda usiokuwa mrefu.